Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na ratiba kamili hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo ikumbukwe katika michuano hii kunako ukanda wa Afrika Mashariki tunawakilishwa na klabu pekee ya Yanga Sports Club, ambapo Yanga wameweza kufanikiwa kuvuka hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo ikumbukwe Yanga wameweza kuongoza kundi D na kuweza kufuzu hatua hii mikubwa ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kabla ya kuendelea mbali kwa jinsi ambavyo Yanga wameweza kuipeperusha bendera ya Kitanzania kuweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, bonyeza like hapo kama umeweza kufurahia, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Yanga ukiwa maeneo gani? Comment hapo na utakuwa umetisha kindakindaki na kudhihirisha wewe ni mshabiki wa kweli wa Yanga Sports Club. Ifahamike tumeweza kuzishuhudia timu 16 zikishiriki hatua ya makundi ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini ni timu 8 tu zimeweza kufanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kutokea Afrika ya Mashariki ni timu moja ambayo imeweza kufanikiwa kufuzu, hapa tukienda kuongelea Yanga Sports Club. Kutokea Afrika ya Magharibi zimeweza kutokea timu mbili, hapa tukienda kuiongelea ASEC Mimosas kutokea Ivory Coast pamoja na River United kutokea kule katika nchi ya Nigeria. Lakini kutokea kusini mwa Afrika ni timu moja tu imeweza kufanikiwa kufuzu, ambapo tukienda kuwaongelea Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini, na kutokea Afrika ya Kaskazini zimeweza kufuzu timu nne, yani katika ile ule upande wa Kiarabu wa Afrika basi zimeweza kufuzu timu nne. Hapa tukienda kuongelea FAR Rabat kutokea nchini Morocco, klabu ya US Monastir kutokea Tunisia, USM Alger kutokea Algeria na Pyramids Football Club kutokea nchini Misri. Kwa hiyo tunaona hizo ndizo timu nane ambazo zimeweza kufanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu ni klabu gani ambayo Yanga watakwenda kukutana nayo katika hatua ya robo fainali ya michuano hii mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa fahamu Yanga yeye alikuwa ni kundi D, na kama Yanga yeye alikuwa ni kundi D, basi ameweza kumaliza akiwa kileleni akiwa na alama 13, na nafasi ya pili katika kundi D imekamatwa na klabu ya soka ya US Monastir kutokea Tunisia. Kwa hiyo yeye Yanga atakwenda kukutana na mshindi wa pili kutokea kundi C ama mshindi wa pili kutokea kundi B ama mshindi wa pili kutokea kundi A, ambapo tunashuhudia draw hii itakwenda kuchezeshwa siku ya Jumatano tarehe 5 ya mwezi wa 4 2023, na itachezeshwa katika makao makuu ya mpira wa miguu barani Afrika CAF, hapa tunaenda kuongelea kule nchini Misri. Kwa hiyo Yanga atakwenda kukutana na wapinzani watatu kutokea makundi A, B, C na D, na mmojawapo atakwenda kupangua naye. Katika kundi A aliyekamata nafasi ya pili ni USM Alger kutokea nchini Algeria. Kwa hiyo Yanga huenda akapangiwa USM Alger, lakini anaweza kukutana na River United kutokea nchini Nigeria. Bila kusahau Yanga anaweza kupangiwa miamba Pyramids kutokea nchini Misri. Hiyo ndiyo miamba mitatu ambayo imemaliza katika nafasi ya pili katika kundi A, kundi B na kundi C. Kwa hiyo Yanga mmojawapo hapo huenda akawa mpinzani wake. Kwa hiyo nenda eneo la comment, je, Yanga akutane na River United, akutane na Pyramids ama USM Alger? Nenda eneo la comment kama ni mdau wa Yanga unatamani kuiona Yanga ikipangiwa timu gani katika robo finali. Na ikumbukwe mchezo wa kwanza wa Yanga wataanzia ugenini, kisha watakuja kumalizia mchezo mwingine nyumbani, na mchezo huu utachezwa mchezo wa kwanza Yanga wataucheza wakiwa ugenini, na tarehe ambayo Yanga watakwenda kucheza mchezo huu ni tarehe 23 ya mwezi Wa nne, na wakimaliza mchezo huo ugenini basi watalazimika kurejea nchini Tanzania, na mchezo wa pili wa marejano Yanga wataucheza tarehe 30 ya mwezi April. Kwa hiyo tunaona ndani ya mwezi huu wa nne Yanga watakwenda kucheza robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.